Biblia inatuambia kwamba Yezebeli aliwaua manabii wa Bwana. Kila ambaye kinywa chake kitumika na Mungu kwa ajili ya kufunua kweli ya Mungu, kwa ajili ya kuonya uovu, kwa ajili ya kuelekeza watu njia zimpasavyo mtu kuzienenda ili zimpendeze Mungu. Mke wa mfalme Ahabu, Yezebeli, alimuua. Mpaka mtumishi wa Mungu aliyemcha Mungu Obadia akawa anawachukua manabii wa Bwana, anawaficha kwenye mapango, anawalisha huko, maana Yezebeli aliwaua kwa kuwa walikuwa wanasema kweli ya Mungu, walikuwa wanatabiri, wanafundisha kweli ya Mungu ambayo ilikuwa inafanya wana wa Israeli waliokengeuka mioyo yao kwa kuitegemea miungu mingine imrudie Mungu wa pekee wa kweli wa Israeli. Ndiyo roho ambayo Yohana Mbatizaji, malaika Gabrieli alichosema atakuja na roho na nguvu ya Yohana, ya Eliya. Roho gani na nguvu gani? Kutengeneza njia na kuwatazamisha watu mioyo yao imwelekee Baba, imwelekee Mungu wa pekee na wa kweli. Wakati huo wa Yohana, wana wa Israeli walikuwa wakiinamia na kuitegemea miungu mingine, hawakuamini katika Mungu wa kweli. Walikuja kwa assignment moja, kwa mission moja. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, utaona Ahabu anamwambia mke wake Yezebel kile ambacho nabii Eliya alichokifanya kwa kuua miungu ya Baali na wale manabii wa uongo aliwateketeza, na namna Mungu alivyodhihirika kupitia moto. Mstari wa pili wa Wafalme wa Kwanza sura ya 19 tunaona mstari wa pili, Yezebeli anamtumia Eliya ujumbe wa vitisho kwamba roho yako iko mikononi mwangu, nitakuua kwa kile ulichofanya. Wana wa Israeli mioyo yao sasa inamtazama Mungu wa kweli, haitumikii tena miungu ya Baali. Roho yako iko mikononi, nitakuua. Hauwezi ukaelewa utendaji wa roho ya Yohana wa Eliya na roho ya Yohana Mbatizaji hata sasa katika kanisa la Yesu Kristo, na hauwezi ukaelewa utendaji wa roho ya Yezebel mpaka sasa, mpaka uruhusu maandiko ya kufunulie, ya kuelezea. Ukisoma hapo kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 18 19 anasemaje?
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
Ehe.
Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate.
Yohana kitendo cha kutoa unabii juu ya nyumba ya mfalme Herode na kumkanya mfalme Herode ule uovu alikuwa anafanya, maana alimkwapua mke wa ndugu yake Herodia, mke wa Herode alikasirika, akasema nitakuua wewe Yohana Mbatizaji. The same spirit, ile roho ambayo ilikuwa ndani ya mke wa mfalme Ahabu Yezebeli, ndiyo ilikuwa ndani ya mke wa mfalme Herode Herodia. Roho ya kunyamazisha kweli ya Mungu. Yoyote anayefunua kinywa chake na kufanya mioyo ya watu ikamwabudu Mungu, ikampa Mungu ibada, roho ya Yezebeli inajinua kwa vitisho. Yezebeli akiwa ni picha ya mwanamke mrembo. Biblia inasema alikuwa akijiremba usiku na mchana. Ni mwanamke mrembo, lakini nyuma yake alikuwa na roho ya uchawi, roho ya uovu. Alikuwa anafanya vitisho na kutengeneza mazingira ya kuwapa watu hofu na kuhamasisha watu watumikie miungu ya Baali. Leo hii katika jamii yetu, katika kanisa la Yesu Kristo, roho ya nabii Eliya inafanya kazi kwa yoyote yule mwenye roho wa Kristo. Tumefanya kuwa ni wapatanishi wa watu wasiokuwa na Mungu wamjue Mungu, waipokee neema ya wokovu. Ndiyo kazi alikuwa nayo nabii Eliya, ndiyo kazi aliyofanya pia Yohana Mbatizaji, na ndiyo kazi ambayo kanisa la Yesu Kristo tulioachiwa. Lakini pia upo utendaji wa roho ya Yezebeli ambao tuliona pia kwa mke wa Herode, Herodia, ya kunyamazisha kweli ya Mungu katika kanisa la leo, katika mwili wa Kristo na jamii tuliopo. Ipo roho ya giza, ipo roho ya kichawi, ipo roho ya kuzimu inayopingana na kushawishi watu wasimtazamie, wasimwangalie Mungu wa kweli, wayatazamie mambo mengine. Kweli ya Mungu inapofunuliwa, Watu wanapofundishwa habari za wokovu, habari za utakatifu, habari ya kuishi namna ya kumpendeza Mungu, roho ya Yezebeli haitaki. Ipo kuhamasisha dhambi, ipo kuhamasisha uovu, ipo kuwafanya watu wasimuone Kristo katika makanisa, watu waone miungu mingine, waone vitu vingine, sio Kristo. Ipo mpaka katika kanisa, kwenye mwili wa Kristo inatenda kazi. Roho ya Yezebeli hawezi ukaiona. Yezebeli inawezekana kuonekana, anaweza kaonekana ni mrembo katika namna ya nje, lakini nyuma yake kuna kitu kinatenda kazi, kinaharibu kanisa la Bwana, kinaharibu nyumba ya Bwana, kinaharibu mioyo ya watu, kinawafanya watu wasimfurahie Mungu, kinawafanya watu wawe na vitisho kuisema kweli ya Mungu, kuitangaza kweli ya Mungu. Ni roho ambayo inawaingiza wengi na kuharibu utumishi wa watu wengi mpaka hivi leo.